Mtume Yunus alayhi salam amemezwa. Uradi gani, dua gani ilimtoa katika dhiki? La anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Soma uradi. Sisikii sauti tena tena. Huo ndio uradi, ndugu zangu. Baadhi ya wanachuoni wanasema uradi huu, na hata katika hadithi Mtume ametusisitiza mtu anapokuwa katika nyiradi ambazo za matatizo ni uradi huu. Ndugu zangu, usiombe ujaribu uone. Hapana, una dhiki, una mambo yamekuzidia, tafadhali. Mtu mmoja kanisimulia mwenyewe, anamsalia Mtume zaidi sana. Anapokuwa amemswalia Mtume sana, amekaa baada ya sala hasa alfajiri na wakati mwingine al-isha, amesimulia mwenyewe, anaambia Sheikh Rusaganya, huwa nasikia mwili wangu unasisimka kwa kumswalia Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Anasema nikishaona mwili umesisimka, anakuja mtu mmoja Mwarabu mweupe sana, mzuri sana, amevaa kanzu na kilemba cheupe, kanzu nyeupe, kilemba cheupe, mzuri sana. Akifika pale ananitolea salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, ananiita na jina, na mimi namwambia wa alaikumus salam. Ananiambia endelea kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hicho ni kisa kimemtokea mtu, kanisimulia mwenyewe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na mnakumbuka tulipoanza darsa tulisisitizana sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lakini kabla hapo unapiga nini? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yunus aliposoma uradi huu ndani ya tumbo la samaki, ikawa ndiyo sababu ya kutoka. Akajikuta yule samaki amekwenda kumcheua pwani. Ndugu zangu, uradi huu baadhi ya mashekhe wanasema unaweza ukausoma mara 40 ama ukausoma mara 70 ama ukausoma mara 100. Mara 40 au mara 70 au mara 100. Au unaweza ukausoma kwa namba za witri 41 au 71, 101. Tumeelewana vizuri? Kisha ukimaliza mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana vizuri? Ni uradi ambao una siri kubwa mno sana sana sana. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kisha ukimaliza, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, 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 Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Uradi huu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, ukariri mara nyingi sana. Panga mwenyewe alfajiri utafanya ngapi na utamswalia mtume mara ngapi, kisha taja shida zako. Adhuhuri utaufanya mara ngapi, utamswalia mtume mara ngapi, utataja shida zako. Alasiri, magharibi, isha au kabla ya kulala, swali rakaa mbili za haja. Ukimaliza uradi huo kiasi yako iweke sawa. Zungumza, namwambia Mwenyezi Mungu baada ya salatu ala nabii, ya kama ulivyomnusuru Mtume Yunus katika dhiki, katika shida, katika msongo uliokuwa umempata, ya Rabbi, na mimi mja wako ni chini mara ya chini kwa Yunus, naomba uninusuru na dhiki ya Allah, na dhiki zangu Allah, na shida zangu Allah, na matatizo yangu Allah, na hivi ya Allah, na jambo fulani ya Allah, labda kuna ya Rabbi, kuna mtu ananidhulumu, kuna mtu ananidhulumu, kuna mtu ananionea. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hii unaweza ukafanya